Amejibu kwa wakati. Amejibu maombi.
Hi, karibu sana. Kwa majina naitwa Nixon. Unaweza ukaniita Mwalimu Niki kama utapenda. Na nipo leo kwa ajili ya kufanya breakdown ya ule wimbo ambao nimefanyia cover Wamejibu Maombi, ambao umeimbwa na Agape Bendi pamoja na Rehema Simfukwe. Kwa hiyo karibu sana. Nataka nishare na nyinyi kile ambacho nilikifanya, maana nimeona kuna watu wamekuwa inspired wanataka nifanye breakdown. Kwa hiyo naenda kufanya kile ambacho nilikifanya ili sasa upate kujua. Kitu ambacho nilikifanya ni kama hiki hapa.
Hey. Ah. Jamani Yesu wangu, oh, amejibu maombi, amejibu kwa wakati.
Kwa sasa utakuja kugundua kuna vitu hapo nilikuwa navifanya ni kama meja kodi, na wimbo wetu umepigwa kwenye key B baba, ambao progression yake ni 4 then 1 then 5 6. Kwa hiyo amejibu maombi then 5, amejibu kwa wakati 6 then 4, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya then 6. Kwa hiyo nilikuwa kwenye 4 napiga kodi hapo ambayo inakuwa ina note 4 na note 1. Then kwenye 1 napiga note 1 na note 5. Then 5 note 1, note 5 na note 7. Hii hapa 5 7. Then 6 note 6 na note 3, then 4 then 1. Nikawa nipige kitu hiki ambayo ni note 2 na 6, then 5 na 1, alafu 5 na 7, then 6 ile ya kawaida. Kwa hivyo ambayo ilikuwa ni kama hivi.
Amejibu kwa wakati.
Kwa ni kitu kama hicho hapo ambacho nilifanya, alafu kukawa kuna kitu kingine pia nilikifanya ambacho ni hiki hapa.
Amejibu maombi. Hey. Ah.
Kama hicho hapo ambacho kilikuwa kwenye 4 nilikuwa nafanya, nilikuwa naenda 4 4 1 4, then 1 then 5 then 6 then 4 1. Nifanye kitu kama hicho hapo.
Jamani Yesu wangu, oh, amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Huyu Yesu, yeah. Jamani Yesu, wapi vigelegele?
Kwa hiyo nifanye kitu kama hicho hapo. Na kingine nafikiri ngoja tuendelee mbele hapo zaidi tuone kuna kipande kingine walifanya.
Wapi vigelegele?
Kwa hiyo nilifanya kitu kama hicho hapo hapo. Baada ya hii ilikuwa ni ambayo ni note 3, then 4 5 note 2, then 3 Alafu 4 5 6, then 5. Alafu nikafanya tena hiyo. Akaenda 7 6 hapo. Bass akawa 6. Then 4. Akafanya 2 1 7 5 6. Alafu 1 2 3. Alafu hivyo. Akaendelea hapo, akaendelea. Na kuna kitu akaja kufanya hapa mbele kidogo.
Oh, amejibu maombi.
Hapo sasa kwenye groove alikuwa anapiga kitu kama hiki hapa.
Huyu Yesu amejibu haja ya moyo. Baba amejibu maombi.
Hapo kama nilivyokuambia progression ni 4 1 5 6. Kwa hiyo kwenye 4 alikuwa anapiga. Hii ni inakuwa approach kuleta kwenye 1. Kwenda 5 inatoka 1 7 6 5 chromatic. Then kwenye kuja 6 5 1 6 then 4 then 5 6 3 4 6.
Huyu Yesu amejibu haja ya moyo. Bwana amejibu maombi.
Kitu nilifanya hapa, nilisolo wimbo hivi 4 4 4 2 4 3 1. Oh. Imeisha hapo.
Haja ya moyo.
Kuna kitu hapo mbele wakaja kufanya tena.
Tuone wote.
Kwa hapo walikuwa wanafanya 4 then 2 1 2 4 3, au nikipiga kwenye high octave inakuwa then 5 6 7 7 6 hivyo. Wakaingia kwenye groove sasa.
Sio nia ya kusema kwamba
Kwa hapo ilikuwa ilivyoingia groove yote, nikaenda anza kwa ambacho nilifanya ni Hivyo. Na kuna nyuzi nyingine ilikuwa kuna wakati napiga muted. Ni uzi unaushika ukiubana unatoa hiyo tone yako. Kwa hiyo unaushika sometimes unashika ukiwa haujaubana. Kwa hiyo nilikuwa napiga. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu kama hivi. Oh. Naweza nikafanya na huku pia tukaona.
Ni wewe. Acha mataifa wote wajue kwamba yeye
Amejibu haja ya moyo. Bwana amejibu maombi.
Sio nia ya kusema kwamba ni wewe. Acha
Kwa hapo anarudia ni hivyo hivyo, atafanya hivyo mpaka mwisho. Sehemu inakuja kubadilika ni sehemu ya sebene.
Oye! Wapi vigelegele? Oh, mimi ni kinara.
Hapo kuingia kwenye sebene kuna kitu alifanya. Hapa ilitakiwa niwe na kungekuwa na 5 strings guitar, ilitakiwa nishike ni hold 5 ya low yenye low pitch, lakini sasa kwa sababu ni 4 strings nikafanya, naweza kufanya hivyo hivyo, ndio nilivyofanya. Kwa hapo kaingia sehemu ya sebene.
Mimi ni kinara. Mimi ni kinara. Yeah, mimi ni kinara. Mimi ni kinara. Mimi ni kinara.
Oh, mimi ni wajue. Mimi ni wajue. Ah, mimi ni wajue. Oh, mimi ni wajue. Mimi ni wajue. Mimi ni wajue.
Yeah, mimi ni kinara.
Kwa sasa nikafanya vitu kama hapo, kwa mfano progression ya sebene ni 4 then 5 4, yani 1 4 1 5. Kwa hiyo then 6. Kwa hiyo nilikuwa naanza na 1, nikaenda 4, then narudi 1 5, mara pili naanzia 6, then 4, then 1. Na kuna vitu nikafanya, kwa mfano nifanye hichi hapa. Nafanya nadhani mtakuwa mmeona hivyo. Kwa hiyo nikafanya hivyo, kuna kingine nikafanya. Na ngoja nikuonyeshe sasa nilivyovitumia.
Kinara. Mimi ni kinara. Mimi ni kinara yo. Kinara. Mimi ni kinara.
Oh, nimeinuliwa juu. Nimeinuliwa. Mimi ni wajue. Sema mimi ni wa juu. Sema mimi ni wa juu.
Kwa hiyo ni vitu kama hivi hapo nimevifanya, nikafanya ambavyo unaweza kuvitumia pia kwenye progression nyingine za sebene, sio lazima iwe hii. Naweza nikafanya 1 4 5 4. Kwa hiyo naweza kufanya Au nikafanya yani 1 5 4 5. Kwa hiyo itakuwa kwa hivyo. Cha msingi usisahau kusubscribe, like, share and comment. Na toa mawazo kwamba unatamani tufanye nini ili tusaidiane zaidi. Na kama una ushauri wowote unaweza ukautoa hapa. Karibu sana.